Mpya ya Lamu ambapo historia imeandikishwa asubuhi ya leo, ambapo basi meli mbili tayari zimewasili, meli za mizigo katika bandari hiyo ya Lamu, na bila shaka Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuizindua rasmi, ikiwa ni faida kubwa sana kwa wenyeji. Mtazamaji, kando na kuwa analilia masuala ya fidia na uvuvi, itakuwa ni faida sana hasa katika ukuzaji wa biashara na vilevile biashara za kuanza upya. Basi tutakuwa nakuletea matukio hayo moja kwa moja kutoka bandari ya Lamu na Tobias Chanji, hasa wakati Rais Uhuru Kenyatta akiwasili kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Samburu wametakiwa kuchukua kadi zao za Huduma Namba kwenye kituo cha huduma huko Maralal katika ofisi za machifu. Kamishna wa kaunti Abdirisak Jaldesa amesikitika kwamba wakazi hawajachangamkia kadi hizo na kuwasihi kuzichukua.
And now we put 720 cents.
Assistant Commissioner Malaso.
Na good conduct for
Tunasherehekea the 50.
Wananchi wamefurahia kwa sababu huduma hizi muhimu zote wanaweza kupata kwa njia nafuu, kwa pamoja, na wakikuja hapa pia wanapata ile mawaidha pahali ambao wanaweza kuelekezwa ili wafurahie. Pia wameelimishwa hasa wananchi ya kwamba kuna huduma zingine ambazo ni free, kuna zingine ambazo wakati unatoa huduma pia unatoa katika digitali, form of digitali, hasa through M-Pesa, ili wananchi wajue kwamba wakikuja hii ndio ambayo inatakikana. Kwa hivyo ni sherehe kubwa kwetu na tunashukuru vile imepangwa na tunajua kwamba wananchi wataendelea kupata huduma hapa. Pia tulitoa tangazo ya mambo ya Huduma Namba. Tunajua kwamba mwaka kama tatu iliyopita serikali ilianzisha Huduma Namba ambaye ni transformative kwa zile cards ambazo zilikuwa kama national IDs. Sasa kupitia Huduma Namba wanaweza kufanyiwa huduma tofauti tofauti kupitia hiyo card. Kwa hivyo wakati huu pia tuko na ile RRI ambayo inaendelea. Wananchi pia bado wengi hawajakujia, lakini wengi pia wamekuja kuchukua. Kwa hivyo tunahimiza wananchi wakuje wachukue Huduma Namba. Nyingi ziko hapa katika Huduma Center na zinginezo pia ziko katika ofisi ya tarafa.
Mtazamaji, basi napata mapumziko mafupi kufikia hapo, ila nikirudi basi nitakuwa nakupa taarifa moja kutoka kule kaunti ya Garissa ambapo mahakama inatarajiwa kusikiza kesi ya mauaji ya kijana.